Nini utofauti kati ya kampuni na jina la biashara? Zote ni namna ya kuweza kurasimisha biashara yako. Kuna namna tofauti za kusajili biashara zako ukiwa hapa Tanzania. Kuna ya kwanza, kuna kusajili jina la biashara. Ya pili, kuna kusajili kama partners. Ya tatu, kuna kusajili kama kampuni. Tukianza na jina la biashara. Jina la biashara ni muundo wa uendeshaji wa biashara, inampa nafasi ya mtu mmoja mmoja kusajili biashara yake. Yaani akiwa peke yake yeye kama mmoja anaweza akaisajili biashara yake mwenyewe. Ndio maana watu wengi wanaofanya biashara zao ambao wako wenyewe peke yao, wao ndo waanzilishi, wao ndo founders, wao ndo investors, huwa wanasajili jina la biashara kwa sababu inawapa nafasi ya kusajili jina la biashara akiwa peke yake mpaka watu 20. Na jina la biashara, utaratibu wake wa kuisajili, kitu cha kwanza unahitaji kuwa na jina ambalo unataka kulisajili, ambalo unataka kulipeleka sokoni. Jambo la pili, unahitaji kuwa na namba yako ya NIDA kwa sababu ni wewe mmiliki. Jambo la tatu, unahitaji kuwa na namba yako ya simu inayopatikana. Jambo la nne, unahitaji kuwa na malengo yasiyozidi matatu. Yaani jina la biashara inakupa nafasi ya kusajili biashara tofauti tofauti zifanyike ndani ya jina lako, ila zisizidi tatu. Kwa maana tunasema unaweza kuwa unafanya hardware, unaweza ukasema wewe utakuwa unafanya biashara ya branding and marketing, yani uchapishaji na kubrandi matangazo na kufanya marketing. Unaweza kusema unafanya biashara ya transportation, usafirishaji. Kwenye jina la biashara zisizidi tatu. Zinaweza zikawa hizo tatu zikawa tofauti kabisa, wala hata zifanani. Na hii inakupa unaweza kusajili jina la biashara ukiwa peke yako. Hii ndio sifa pekee. Na ndio maana watu wengi wanapotamani kuanza kufanya biashara huwa tunawashauri wasajili jina la biashara, kwa sababu maybe yuko peke yake, bado ndo anaanza, hana mtaji mkubwa, bado anatamani kufika kwenye stage fulani ndo aweze kupata aina nyingine ya uendeshaji wa biashara.